Leo mteja anaita gari hili ni unavyoona ni RAVA4 P-type kama unavyoona. Gari taa ilikuwa inawaka check engine. Kwa hiyo nilichofanya kwanza nimemuuliza maswali. Maswali anasema alienda kwa fundi mmoja, anasema akamwambia coil tatizo. Akabadilisha coil, lakini baada ya siku moja tena tatizo ikarudia. Mara ya pili akaambiwa bana badilisha kibuyu, maana kibuyu cha nini? Cha kwenye tanki huku, akasafisha. Aliposafisha kile tatizo iko pale pale. Tukakutana na Kagoma na Vehicle Diagnosis Training Group, akanipigia simu, nikamwambia akamwambia aje ofisini. Kwa hiyo nimeingiza mashine sasa. Nimeingiza mashine hapa, ingiza mashine hapa imesoma vizuri. Baada ya kuonekana za hapa wakuta tatizo kumbe sio kibuyu, sio coil. Ikasoma anasema ni fault ambayo ni P017 ambayo anasema system to lean airflow manufacturing bank 1. Kwa hiyo maana yake hapa sasa kwamba kuna kwamba hii ni permanent na history kuangalia ikawa iko vile vile. Kwa hiyo kwa fault ziko lakini kumbe hii ndio inajirudia tangu mwanzo, kumbe tatizo ilikuwa ni airflow sensor. Kwa nini airflow sensor ni tatizo ni kitu gani? Kwamba inakuwa ni lini? Maana yake lini kwa vipi? Anasema labda nani anasema hewa inayoingia ni kidogo, wakati kumbe inatakiwa ratio ya hewa na mafuta yawe sahihi. Maana stoichiometric ratio lazima iwe 14.7 ratio 1. Kwa hiyo inayoingia ni lini? Either sasa hiyo airflow sensor maana yake iko ni below ya voltage ambayo ni 0.45 not above. Ukisema above maana yake inakuwa ni leak, lakini hapa imesoma ni lini. Kwa hiyo nilichofanya hapa niongeza kuna mashine ni rectifier system, baadaye gari ikawa iko safi kabisa. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi gari unavyoiwasha, ukiwasha gari maana yake hakuna taa ya check engine, iko safi, iko safi kabisa. Jamani, huko nawasha gari hapo, nawasha gari hapo. Nawasha gari hapo, nawasha gari hapo. Leo nawasha gari kidogo hapo. Haya. Kwa hiyo hapa ukiangalia hapa, njoo angalia hapa kwenye dashboard, maana yake hapa ni hakuna taa yote ambayo inaonesha check engine, niko safi kabisa. Hapa ni mlango na mkanda sijaweka pale, kwa hiyo gari iko vizuri kabisa. Nachongelea hii kitu uone kama nasema ni air flow sensor, na kama mtu mwingine uifahamu, lakini hii hapa ndio hii air flow sensor. Hii hapa. Sisi hapa angalia ndio air flow sensor. Sasa ukiangalia air flow sensor au ndio sensor ambayo na hii inafanya inapima kiasi cha hewa kuingia hapa. Kingine ukiangalia hapa, hii ndio sehemu ambapo kuna throttle hii, unaona throttle ambapo pembeni hapa kuna throttle sensor iko pembeni huku, kwa ndani kabisa iko pembeni throttle sensor. Ukiangalia waya fulani hii hapa, hii kwa chini yake hapa ni throttle sensor. Alafu hii hapa ni idle speed valve yenyewe sasa iko hapa ina control hii hapa. Kwa hiyo kwamba hii system ya magari ambayo haya ambayo ukiangalia ina control na system ya ECU ambayo inatumia control unit. Ina consist ECU ambayo ina control vitu vitatu. Ina control mfumo wa hewa ambao ni hapo tumeangalia, mfumo wa ignition mlipukaji, na mfumo wa fuel system ambao ni mafuta. Kwa hiyo kwamba hizi gari zinakuwa computerized. Kwa hiyo usiogope, taa inawaka huko na huko juu. Lakini vingine kuna elimu kidogo kuhusu taa. Kwa taa zile za njano unapata kama vile orange, taa nyingine unakuta kama green, na taa nyingine unakuta kama nyekundu. Ukuta nyekundu maana yake wewe gari hutaki kutembeza, maana yake ni very critical kutokea ajali, aidha taa ya oil ikiwa inakuwa nyekundu. Kama ukitembeza utaua hii hapa. Haya, taa nyingine ya inakuta hand brake, kwamba ukitembea bila brake hapa inashinda, ndio maana nyekundu. Taa nyingine unakuta labda temperature imekuwa nyekundu pale, na kama hutaki kutembeza gari karibu. Lakini taa kama mfano check engine, ABS na orange, zile zinakuone kama kuna tatizo kuna gari, lazima upeleke sehemu husika waicheck. Ukuta taa nyingine ya green, aidha labda unapata green labda inafanya inaitwa eco, gari nzima inaitwa eco, maana economy, kama gari iko safi, kwa sababu fuel iko salama kabisa. Kwa hiyo wewe uko mbali usiogope. Kagoma Vehicle Diagnosis Training Group ni solution ya magari ya OBD1 na OBD2. Tuko maeneo ya Buza TANESCO. Huduma yetu sisi ni mobile. Kama tupata namba ya simu ni 0654025434. Ulipo tupo. Vile vile Instagram unataka kutupata andika ni vehicle_diagnosis_training. YouTube vile vile utaangalia pamoja na Facebook. Karibu sana. Deeds not words. Asante.